Hey, ni aje watu wangu wa nguvu manze, Ray P Paul hapa manze. Kama mko fiti, pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. Guys, I hope kila mtu hapo nje ako fiti pia. Najua sasa at least tuko na furaha kidogo manze, kazi yenye imekuwa imetusumbua sana. Yaani hakuna kazi ishaitusumbua kama ya Eugene, but mwisho wa siku manze, wanasemanga mwisho wa siku lazima kila kitu itakuwa iko sawa, na sasa at least tunashukuru manze, kila kitu iko sawa kwa uwezo wa daktari kutusaidia pia na Mungu pia na nyinyi pia manze kutupush manze, mnauliza hey, Ray ni aje hii story, kwani kulienda aje? Kuna wenye mnaingia inbox yangu, kuna wenye mnanipigia simu na nipea advice hapo hivyo. Like guys, muendelee kuwa na hiyo moyo manze, muendelee kuwa na hiyo roho juu unajua bila nyinyi hatuwezi survive na hatuwezi kuwa na hiyo nguvu pia. Like muendelee kutuombea pia, hii kazi ni ngumu. So guys, sasa nimekuja tu hapa kuambia kitu moja. At least sasa hii tuko na furaha, kazi yenye at least tuliamua kuanza na tuliamua kufanya kabisa. Mwisho wa siku tumemaliza, tumeweza kufanikiwa. Eugene amepata mali yake. Yenyewe alikuwa ameanza ku give up. Nasikia hata daktari alikuja akasema ati Eugene alikuwa kidogo ajinyonge. Hata si hatukuwa tunajua, like ni kitu hata Brighton alishtuka, hata alikuwa ajinyonge nini nini, but kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Eugene hakufanya hivyo. Saa hii Eugene amepata kila kitu yake, so saa hii Eugene ako free kufanya kitu yote, like either kama atarudi ama sijui. Hata mwenyewe tukiachana alikuwa anasema sijui amewaste time mingi sana hapa Kenya, juu ikuwa inafaa kae hiyo kiwango, but amewaste time mingi, so sijui kama atarudi ama bado ataendelea kukaa huku, sijui hapo, but tuendelee communicate, tumjulie hali pia, tuendelee kushughulikia kila kitu. Unajua kitu yenye umeanzisha haifai mwachie kwa barabara ama haifai like hata kama itawashinda ati tuache tu Eugene maybe akiwa anateseka huko. Hapana, lazima tushughulike kila kitu, like hadi kama amepata, lakini bado tuendelee kumjulia hali. Na wale wase wanatusupport man, endeleeni kutusupport man. Unajua mimi waambianga msee bana, kama uko na any idea ama uko na advice yoyote man, make sure unapiga simu, unatupigia simu, unasemaje bana, niko na idea fulani hapa, hebu tushare pamoja tuone kama huyu jamaa yenyewe nikimshare hii idea itamsaidia. Guys, wenye mko na hiyo roho manze, muendelee kuwa na hiyo roho. Na mimi nawashukuru sana kwa wale wanatusupport manze. Unajua bila support yenu sidhani kama tungekuwa tuko hapa kwa siku ya leo hadi. But kwa support yenu kubwa ndio maana tunaendelea, tuna push pia sisi na push na kisha kila mtu amepata justice yake. Unajua si hatuwezi chukia Beka. Beka pia ako right kufanya hizo vitu anafanya. Ako na right yake ya kwenda kwa uganga, ako na right ya kwenda huko sijui afanye nini, but mwisho wa siku ni sisi tunaamini Mungu yuko na hakuna like, unajua ikishindikana sana ndo tunaenda tu kwa daktari. Na kitu kimoja hapa inafaa mjue wase, daktari si mganga. Huyu ni daktari ambaye ni mtu anatusaidia kama kitu imeshindikana kabisa, ndio at least tunaenda tunamulilia shida zetu, tunamleta hapa hivi anatusaidia. Na like hakuna haja tu maybe tuanzishe kitu end of the day tumekuja tumeingia ndani zaidi, so tupate kama sasa Eugene alikuwa anachezwa hivi, alikuwa anachezwa, alafu sisi hatuna uwezo wa maybe kumrudishia hiyo do. Tupate huyu jamaa tulienda tukamfanyia kitu mbaya, akaenda akajinyonga ama akaenda akagongwa na gari huko hivyo na stress. But juu daktari uko hapa hivi, ndio maana sometimes tunamleta hapa hivi, at least hii kitu mtu akuwa anapata kitu yake haraka na as in tusipee mtu nini. Unajua hakuna haja uniambie Ray, niliona pesa yako mahali fulani, badala ya kuona hiyo pesa uniletee mahali penye niko. Like hiyo ndio kitu naambianga wasee. So guys manze, si leta daktari na sisi hatuna nguvu zozote za kwenda kwa waganga. Like kwanza mtu kama mimi sijaifikiria mambo ya uganga. Mimi nikikuja hapa na daktari nilikuja na yeye na nia moja tu, akuja atusaidie. Like hakuna haja tuanzishe kitu ama Brighton aanzishe kitu alafu itushindie katikati, unaona? Hata kama unajua kila mtu like everybody anaomba, hata daktari huomba manze. Like unajua kama ni mambo ya uganga hatungekuwa tunazionyesha kwa kamera, tungekuwa tuna hide na tunasema tu alipata mali yake hivyo inaisha. Lakini juu ni mtu ambaye anajiamini na kazi yake, ndio maana tuna record kila kitu akifanya kila kitu, tuna record hapa hivi, tunaachilia kila kitu venye iko na hakuna kitu yote tuna hide. So guys, sahii furaha yenye tuko nayo sahii, Eugene alipata mali yake. Beka mliona pale kwa brightontheepl, Beka alienda kwa waganga wake huko Shago ndio atufunike sisi tukose kujua nini inaendelea, lakini mwisho wa siku daktari after ametoka zile safari zake za alikuwa ameenda, mambo iko fresh tena zaidi juu saa hii Eugene ako na mali yake. Beka pia amebaki akiwa huko kwao huko, sijui kama atarudiana. Unajua si kazi yetu hiyo, as long as mtu amepata justice yake, sisi mali kwingine tunawaachia mfanye vile mnataka. So guys, manze make sure mnatu advise, mnatu push, mnafanya kila kitu. Unajua hii kitu si rahisi. Na unajua kuna time inafikanga hata sisi wenyewe inafika manze inatushinda, tunasema tutafanya aje na sisi hatuna nguvu. Hatuna nguvu tutafanya aje? Lakini sasa hii niko na furaha manze, Eugene amepata justice yake. Na at least Na mimi bado nitarudia kwa wase wenye mko majuu. Either uko majuu, uko Kenya na uko na pesa, maybe unataka kufanyia kitu manze. Angalia mtu mwenye unapea hiyo pesa. Usije ukakuja ukalilia baadaye uanze kusema tu, "Oh, ningejua." Na unajua kitu yenye inakuanga kitu mbaya ni kusema ningejua. Juu mtu umemtumia pesa, hiyo pesa yako ametumia kufanya kitu kingine. Sasa time unarudi wewe una msimamo yoyote. Guys manze, make sure manze mtu unatumia do na mtrust. Isikuwe ni ile story ya ukikuja manze unapata kitu yake, maybe ulikuwa umeamua kununua kanyumba, ulikuwa umeamua kununua kagari, unapata bana vitu zenye unapata jo ni majozi tu, utalia tu hapo hivyo na hakuna kitu yote utaweza kufanya. So guys, make sure manze mtu unatumia do unamtrust, mtu una save na unamtrust. So tusifanye tu vitu vya kufanya, usije ukaregret baadaye uanze kulia. Na wale wenye mko maji, yani hawa watu sijui Eugene kama angekuwa anaona hizi vitu, maybe sasa pia angekuwa anachanuliwa. After ameona ile story ya Mr. Ongiri pale, ndiye alikuja akatupigia simu, akatuambia, "Manze, niko na mpenzi na ako Kenya, mimi naye niko majuu, alikuwa kazi ya jeshi by the way. So nataka tu mnisaidie hata mimi niweze kujua kama mpenzi wangu ananicheat kwenye mapenzi ama inakuaje." So hata sisi tukaenda tu kwa na hopes kama anamcheat. Sisi tulijua. But then before tuanze hizi tu sanitize mtu tunaulizanga tu vizuri. Uko sure, uko sawa, tu sanitize ama tusisanitize? Mwenyewe tu kutoka kwa roho yako unasema tu niko sawa. Kumbe kuna vitu mingi sana umehide, vitu mingi umeficha, unaona ni kama haitajulikana, lakini mwisho wa siku Mungu naye ni nani? Mungu anakuopen up, kila kitu inakuja kujulikana, wewe si mtu mzuri, mtu mbaya. So guys, manze, make sure manze kama mko huko mnafanya vitu zenu vizuri, msifanye tu kitu cha kufanya. Justice ya kila mtu lazima itafanyika. Usifanye kitu ya kufanya tu manze. So guys, mimi sina story mingi, sina mambo mingi ya kuongea. Zenye nimeongea, hope kama kuna kitu itakusaidia mahali, make sure unachapa comment yako, make sure una like, make sure una share hii video ifike mtu mwingine. Na kama unataka kuona video yenyewe, usiniulize hapa video iko wapi, enda pale kwa brightontheepl, enda watch the full video, the full story venye imekuwa. Na make sure hiyo video yenye iko pale pia una share, at least maybe kuna mtu mwenye ako mahali na anaweza kuwa ako na shida kama yenye Eugene amekuwa nayo. So make sure pia una share, at least unamchanua. Manze guys, nawapenda sana kwa wale wananipenda na kwa wale mnanichukia manze, tuendelee kuombeana mazuri. Mimi sina chuki na msee yote manze. So tuendelee kuombeana mazuri, Mungu azidi kuwabariki.